Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ametembelea kituo cha afya cha Ruanda kilichopo jijini Mbeya na kujionea ukarabati wa kituo hicho kilichogharimu kiasi cha shilingi milioni 40 zilizotolewa na Naibu Spika Tulia Ackson. Pamoja na hayo, ameishukuru serikali kwa kutoa pesa katika kituo hicho kiasi cha shilingi milioni 500 zilizokuwa zimeahidiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Pia amemshukuru Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo. Pamoja na hayo, mkuu huyo wa mkoa amewataka wananchi kuunga mkono jitihada za serikali pia na kuwataka wanasiasa wawe na wivu wa kimaendeleo.
Kwa hiyo mimi nimekuja tu ni mwendelezo wa kazi zangu za kila siku, nilikuja kufuatilia na nimetoa taarifa jana tu kwa maana ya kusiwe na maandalizi, ili nije nione kuhusu maendeleo ya kituo chetu cha afya cha Ruanda ambacho nilikuja hapa na naibu spika Dr. Tulia akawa kupitia Tulia Trust Fund amesaidia ukarabati wa kituo hiki, kituo kilichoka, huduma zilizorota, lakini yeye amesaidia sasa kule kwenye kuboresha eneo la upasuaji. Nimeshaenda kuona, kwa hiyo kutakuwa na huduma nzuri ya upasuaji katika kituo chetu hiki hapa Ruanda. Lakini pia mnakumbuka alipokuja Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, naibu spika huyo huyo pamoja na kusaidia alimuomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yeye anafanya jitihada lakini ni ndogo, anaomba serikali isaidie. Mimi nataka niseme Waziri Mkuu ametujibu, kituo hiki kimepata fedha karibia milioni 500 hazijaja, lakini tutakiboresha zaidi. Kwa hiyo pigeni makofi kwa Kassim Majaliwa, pigeni makofi kwa bosi wetu mkuu John Pombe Magufuli, pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu. Hawa wakiongozwa na rais wetu mpendwa ndio wanaojali maisha ya Watanzania. Tunataka basi vitu vikubwa sana sisi ndio tuende hospitali ya rufaa, tuende ya kanda, lakini naamini baada ya fedha, baada ya ukarabati kwanza huu aliofanya Dr. Tulia ambao utakamilika mwisho wa mwezi huu, na baada ya kupokea tena fedha zingine milioni 500 inayotolewa na serikali yetu, kituo hiki kitakuwa cha mfano. Na waziri wetu Selemani Jafo alikuja ametusifia sana mkoa wa Mbeya kwa namna tunavyosimamia ukarabati wa vituo vya afya vya Ikuti, Ipinda, na ana imani kwamba na hiki cha hapa fedha zake zitasimamiwa vizuri, ili mradi mnaye mkuu wa mkoa chapakazi na anashirikiana na nyinyi, hakuna hela itakayopotea hapa, hakuna hela itakao potea. Tutaboresha. Tukiona eneo ni dogo tutaongeza kagorofa. Milioni 500 si hela nyingi sana. Tunataka kweli tufanye kazi. Kwa hiyo nilipita kuona, naona mambo yanakwenda, na nyie kama wadau mjue mambo yenu serikali inayofanya, wadau maendeleo wanaofanya. Kwa hiyo mtuunge mkono. Na azma ya mkoa wa Mbeya ambayo sasa inachukuliwa kama mfano katika uongozi wangu, nitahakikisha tuna zahanati kila kijiji, tuna kituo cha afya kila kata katika mkoa wa Mbeya, ili watu hawa wawe na uhakika wa huduma ya afya, wasifuate huduma ya afya kwa muda mrefu, mbali mrefu, kupoteza muda wa uzalishaji na kufanya shughuli zingine. Mkoa wa Mbeya tunataka kufanya hilo, kuimarisha afya ya msingi. Tutahakikisha tunashirikiana na wadau, na wadau nimewakaribisha, na hivi mimi nitasafiri kwenda kutafuta mabati kila zahanati itakayojengwa na wananchi, serikali ya mkoa inapaua, inaweka mabati. Kwa hiyo tunataka kufanya hivyo. Niwashukuru wadau watakaojitokeza na hawa kina Dr. Tulia waliofanya hivi, na niwaombe wana Mbeya tuwe na wivu wa maendeleo, sio wivu wa itikadi.
Wivu wa maendeleo, ukimuona mwenzako ni wa chama fulani katoa mifuko 10, wewe wa chama kingine toa 15. Huo ndio wivu wa maendeleo. Ukisikia katoa 10 na huna uwezo huo, wewe katoe miwili hata mitatu na wewe umeshiriki. Sasa kuna watu wanawapigia kelele akina Dr. Tulia, akina Dr. Tulia, wao hata mfuko mmoja hawachangii. Tukisema watoto wamekwama madarasa hawachangii, lakini wanaojitokeza wanasema Ndio maana niliwaita majoka ya mdimu. Joka la mdimu ukienda kwenye mchungwa lenyewe halili machungwa, ila anamgonga yule anayekula machungwa. Tuache tabia hizo, tushirikiane katika shughuli za maendeleo. Hivi nyie hapa mlivyokuja, umeulizwa kadi yako ya chama? Hapana. Huduma afya haina mambo ya chama. Huwezi ukapimwa damu ukaulizwa kwanza wewe Chadema au CCM. Hamna, ni Mtanzania mwana Mbeya. Tukijenga darasa, mtoto yule anayesoma huwezi kumuuliza babako chama gani? Na wenyewe bila kujuana, dawati lenye watoto watatu unakuta kakaa mmoja wa CCM, mmoja wa Chadema, mmoja asiye na chama, baba zao. Kwa hiyo katika maendeleo, kama rais wetu anavyosema, maendeleo hayana itikadi. Tuijenge Mbeya yetu ambayo inaendelea kuheshimika kwa kuchangia maendeleo katika taifa hili. Mimi ndio ulikuwa usia wangu, niwahakikishie mimi kama mkuu wa mkoa, kama kiongozi wenu, nitakaribisha michango mbalimbali katika kuboresha huduma afya. Wewe hata ukija ukaniambia mimi ni mwanachama wa CCM natoa mifuko kadhaa, nitapokea na nitaita na waandishi wa habari. Na siku nikisikia waseme mimi ni mwanachama wa Chadema au CUF nachangia mabati ya, nitaita na waandishi wa habari, nitapokea. Tunataka tujenge Mbeya yetu bila kujali itikadi za vyama vya siasa.
Nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya, kiongozi wetu Mheshimiwa Amos Makalla kwa jitihada kubwa anazozifanya kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya afya mkoa wa Mbeya. Sisi kama sekta ya afya tunamwambia kwamba tutaendelea kufuatilia na kuhakikisha kwamba ukarabati wa vituo ambao unafanyika utaenda sambamba na kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba na tunahamasisha wananchi wote ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya waweze sasa kujitokeza kutumia fursa na haki yao ya msingi ya kupata huduma bora kwa vituo hivi ambavyo vinaboreshwa na serikali. Lakini pia nipende kuwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji na timu yao yote kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa kiwango ambacho kinakidhi mahitaji na matarajio ya serikali. Lakini kipekee nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson ambaye sio tu kwamba ameshiriki katika kutoa fedha za ukarabati na ujenzi wa jengo la upasuaji hapa, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana katika shughuli za maendeleo katika sekta ya afya. Mnakumbuka tuliendesha zoezi la upimaji wa afya bure na alikuwa ni mgeni rasmi aliyehitimisha sherehe ile, tulishirikiana naye vizuri. Lakini juzi tu kule Rungwe ametoa mifuko 500 ya saruji na mabati 500 kwa ajili ya kituo kipya cha afya ambacho kinajengwa kule. Kwa hiyo amekuwa ni mtu muhimu sana, naomba tumpigie makofi. Baada ya maneno haya ya shukrani, na nipende pia kuwashukuru nyote ambao mko hapa, wagonjwa na ambao sio wagonjwa. Tutoe ushirikiano kwa jitihada zinazofanywa na mkoa katika kuboresha sekta ya afya.